Waliozuia mkutano ule ni uongozi wa Mtwara, ndio waliowajulisha jeshi la polisi, kwa sababu Maalim amewapa watu ambao hawana mamlaka. Mketo nishakengua uteuzi wake kwamba Mketo sio mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Mtatiro hana wadhifa wowote, ni mjumbe tu wa mkutano mkuu. Bashange nishakengua ukurugenzi wake wa fedha. Sasa Maalim anaenda na kikundi hicho ambacho tayari nimeshawajulisha viongozi wote wa wilaya kwamba hawa sio wakurugenzi, hawana mamlaka ya kuweza kupanga jambo lolote la chama cha CUF, hawaji hapa ofisini. Kwa hiyo kama amewatumia hao kwenda kupanga mikutano, wakaenda kuzungumza na katibu wa jumuiya ya vijana. Masuala ya chama yanashughulikiwa na katibu wa chama. Kwa hiyo waliozuia kwamba ule kikao hakitambuliki ni viongozi wa wilaya. Walichofanya ni kujulisha polisi kwamba sisi hatuna taarifa na mkutano huo. Mimi nilipokwenda ni viongozi hao wa wilaya ndio waliokuwa wameandaa, na palikuwa na shughuli ya ufunguzi wa matawi. Polisi wakanieleza ufunguzi wa matawi ni shughuli ya nje, huwezi ukashiriki. Mtu anayeweza kushiriki katika ufunguzi wa matawi ni mbunge. Mimi sikwenda kwenye kufungua matawi nilipokuwa Mtwara kwa sababu ni shughuli ya nje na mikutano imezuiliwa, sikwenda kule, lakini nikaenda kwenye mkutano wa ndani kwa sababu ndio ulioandaliwa na viongozi wangu wa wilaya. Na problem pia katibu mkuu kaenda kule, ana ajenda mbovu, ajenda ya kumfukuza wanachama mbunge wa Mtwara mjini. Sasa mbunge wa Mtwara mjini amesimamishwa wanachama kinyume cha utaratibu, na yeye ndiyo mbunge wa kuchaguliwa. Sasa unataka kwenda kufanya kikao wewe ambaye umemsimamisha mbunge wa kuchaguliwa anayependwa na wapiga kura wa Mtwara, wewe unataka afukuzwe, asiwe mbunge. Sasa hao wapiga kura wa Mtwara, wanachama wa CUF wa Mtwara, wewe ukienda kufanya mkutano huko wanaweza kufanya shughuli gani dhidi yako? Kwa hiyo jeshi la polisi lipoelezwa hayo, ni wazi kabisa, najua kabisa kwamba huyu bwana ameleta vurugu, analeta vurugu kwamba uje kwenye kikao ambacho unataka kueleza kwa nini mbunge wa Mtwara anapaswa afukuzwe chama, wakose mbunge, na hao ndio wapiga kura waliomchagua huyo mbunge wa Mtwara. Kikao hicho hakitambuliwi na katibu wa wilaya wa chama cha CUF. Unategemea hali itakuwaje? Kitu cha busara polisi walichofanya katika kuzingatia hali hiyo ni wazi kabisa unataka kuleta vurugu. Sasa katibu mkuu.